Mshenzi mkubwa wewe. Naona ulikuwa unijue. Sasa kwa taarifa yako, hiyo ni trailer. Picha kamili inakuja. Wewe tena kaa mbali kabisa na mimi. Kaa mbali na mtoto wangu. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Sawa, yeah. Shenzi mkubwa wewe.
Hey, ah, ah. Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani inanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri.
Anko,
Niambie anko.
nachoka kupambana mwenyewe. Umri wangu ni mdogo sana, lakini nabeba vitu vikubwa sana, tofauti na umri wangu, mpaka nakata tamaa. Naomba nishauri anko, nifanye nini?
Baraka,
Naam anko.
wewe kijana mwenye akili sana na ni jasiri pia. Kwanza pole kwa yale kukuta. Mimi naamini changamoto ni sehemu moja kukujenga katika maisha. Unachotakiwa wewe kuwa mvumilivu tu, hakuna kitu kingine. Mwanaume achoki kupambana, na siku zote mwanaume hana umri mdogo. Maadamu umezaliwa kuwa mwanaume, wewe ni mkubwa, ni mkubwa kuanzia akili, mwili mpaka kiroho. Nikwambie kitu kimoja anko, mama yako anakutegemea sana. Siku moja utakuja kumuinua mama yako na kuinua familia yako kwa ujumla. Unaliamini hilo?
Ndio anko.
Sasa kama unaliamini hilo, basi baba yako atakuja kubadilika, atakuja kuwa mwenye roho safi. Unajua kwa nini nasema una akili nyingi?
Hapana anko.
Ni kwa sababu unatumia akili nyingi kwenye vitendo, ukurupuki. Kwa hiyo umeamua kukuowesha maji kwa sababu tu ya kesi ya kusingiziwa, si ndio hivyo?
Ndio anko.
Kwa sasa hivi inabidi uende nyumbani ukaandae nguo za shule, umpikie mama chakula, si umenielewa eh? Alafu then ujiandae kwa ajili ya kwenda kesho shuleni.
Sawa anko.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi kesho asubuhi nitakuja kwa ajili ya kumtoa mama yako nje. Usiogope, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa anko.
Haya, nenda kijana wangu.
Sasa ndo tushafika, guest yenyewe ndo hii hapa. Utaklea wewe.
Sawa, haina shida. Niende tako nipe burudani.
Mambo hayo tu, yani usijali kabisa. Tuenzetu basi.
Poa.
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako.
Baraka.
Naam mama.
Mbona unaonekana umeloa na hakuna dalili yote ya mvua?
Hakuna mama.
Unanidanganya. Hakuna kitu, umeloa kwa nini?
Mama, baba anijali kabisa. Anaipenda ile familia yake na yule binti anamjali sana kuliko mimi. Mateso kama haya yataisha lini mama yangu?
Ni lazima awajali Baraka, kwa sababu ndiyo familia pekee alionayo karibu kwa sasa. Baraka mwanangu, kipya kinyemi. Hata wewe ungekuwa na nguo mpya ndani, sidhani kama ungeipenda nguo ya zamani kuliko hiyo mpya. Nadhani umejifunza kitu hapo.
Ndiyo mama, lakini unamaanisha mimi nitakuja kubadilika mama?
Hapana mwanangu, najaribu kukupa mwongozo mzuri ili baadaye usije ukabadilika.
Ni kweli mama, sitakuja kubadilika. Nikianzisha familia yangu sitoiacha kama baba yangu.
Sawa mwanangu, najivunia sana kuwa na wewe. Haya, endelea kunikanda hiyo mikono basi, maana mwili wote umekufa ganzi.
Sawa mama.
Tom, hebu acha kuchukua maamuzi ya hasira kama hivyo. Hivi unajua unaweza ukaenda huko ukafanya tukio alafu nikakukosa ukaenda jela. Umeelewa vizuri? Relax. Sasa yule mwanamke gani ambaye unamng'ang'ania kipindi chote kaka? Yaani unapigizana kelele na mwanamke ambaye unaona kabisa sio mwanamke sahihi. Juzi umemfumania nyumbani. Leo umemfumania anaenda guest. Unajua the end of the day inatokea nini? Yule mwanamke anakuwa na ukimwi kaka.
Nisikilize Mabonye. Nimekuja hapo nipeleke guest. Tukamfanyie vurugu jamaa. Hivi unaamini kwamba hizi ni dharau? Nimemfumania nyumbani. Leo yuko na Matikiti wanaenda guest. Hivi unajua nampenda kiasi gani Matikiti? Bro, hauna cha kunishauri. Tutoke mimi na wewe hapo tukafanye kitu ambacho nataka mimi tukakifanye. Ama zake ama zangu jamaa. Sitomwacha hivi hivi. Mimi nampenda sana Matikiti bro. Haijalishi anajiuza ama anafanya kitu gani. Yule ni mwanamke wangu mimi Mabonye. Nampenda Matikiti.
Tommy, nakuelewa vizuri sana ndugu yangu. Nakuelewa, ila sasa hebu kaa tafakari. Maamuzi ambayo unaenda kuyachukua hivi sasa ni maamuzi sahihi? Yule sio mwanamke kaka. Sasa cha kukushauri kaka, yule mwanamke naomba umwache. Atakuja kukuumiza. Umeona ile tukio ambalo nakufanyia sasa hivi? Itakuja tukio zaidi ya hili. Kama sio kukuwa na ukimwi, atakukumbanisha na watu.
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, kijana jasiri.
Maisha ni magumu sana. Nitasoma kwa bidii ili nimsaidie mama yangu.
Mume wangu, umeona kazi aliyoifanya mwanao? Kamchoma mwanangu na pasi. Anataka kuniulia mwanangu. Sitaki na sipendi. Mwanangu ndo huyu huyu. Kwa hiyo sitaki, sitaki.
Nurati, hebu niambie kimetokea nini?
Be, nilikuwa nanyoosha nguo zangu za kuvaa kesho shule. Sasa tumbo likawa linaniuma, nikamwita Baraka nisaidie. Akanisukuma ndo akanichoma na pasi.
Amekuchoma na pasi?
Ndiyo,
Come on. Yuko wapi?
kashaondoka.
Sasa sikia mke wangu, kesho Baraka akifika asubuhi usimruhusu kufanya kazi ya aina yeyote mpaka nione. Yaani haiwezekani amunguze mwanangu kipenzi na pasi. Hebu angalia anavyolia. Yaani akilia mimi naumia. Baraka huyu. Yaani haiwezekani, haiwezekani. Hebu tuone mwanangu.
Baba nauma.
Pole. Sio muumia. Pole sana mwanangu. Utakuwa sawa eh? Pole. Pole sana. Baraka huyu, Baraka, Baraka, Baraka. Baraka, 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 Baraka. Basi. Mke wangu, mimi niko ndani na kupumzika.
Sawa. Safi. Hiki ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Umeona nilivyocheza eh?
Nimeweza mama.
We genius mwanangu.
Sikuamini mama kama utakuwa na mawazo mazuri kama haya.
Ah, mimi tena. We, mimi wa kitaa wananijua huko nilikotoka. Nikisema nimesema, nikifanya nimefanya. Hakuna asenijua.
Nakuamini mama yangu.